Anatania, lakini Guyao anasisitiza kuwa anasema ukweli. Dingmin anashangaa na hajui jinsi ya kujibu. Katika tukio linalofuata, tunamwona Dingliao na wenzake wakijadili watakachofanya na Jongkin. Jongkin anapofika, anamuuliza angetaka kunywa nini. Dingmin anamchukua Guyao kumwonyesha nyumba. Hata hivyo, hawezi kufikiria kitu kingine zaidi ya Dingmin na anamwambia kuwa anajisikia vizuri nyumbani maadamu yeye yupo. Dingmin anajisikia vibaya hadi anaanguka sakafu. Wakati huo, Jeongkan na Dingliao wanaingia na wanafikiri Dingmin anamwomba Guyao. Dingmin na Guyao wanawafafanulia hali hiyo na kisha wote wanakaa kutazama albamu za picha za utotoni wa Dingliao na Dingmin. Inabainika kuwa mama yao alipenda kuwavisha sana hata angemvisha Dingmin mavazi ya wasichana. Wote wanapocheka kuhusu hili, Dingliao anasema ni kitu cha kawaida kinachotokea kwa kila mtu na anafanya mzaha kuwa inaweza kuwa ilitokea kwa Jongken pia. Jongken anakuwa hajisikii vizuri na anaelekea chumbani kwake. Muda mfupi baadaye, Dingliao anamfuata Jongken na anampa kijitabu chenye vidokezo kuhusu jinsi ya kufanya mahojiano ya TV na jinsi anaweza kutenda kwa asili zaidi. Anamwambia kuwa akifanya vizuri, atamwalika kwa chakula cha jioni tena. Siku iliyofuata, wote wanaondoka nyumbani pamoja wakielekea kazini. Njiani, watu wanadhania wao ni wenzi waliooa na wanaendelea kuwapongeza. Dingliao anakuwa hajisikii vizuri sana na hili na anajaribu kueleza hali hiyo, lakini bila mafanikio. Dingliao anafika ofisini mwa Jongkan na anakutana na wenzake kabla ya kuingia mkutanoni. Anaanza kurekodi mahojiano na Jongkan na kila kitu kinaenda vizuri hadi mwisho wa mkutano, wakati Jongkan anapopokea simu kutoka kwa meneja wake. Anaambiwa kuwa wanahitaji kujumuisha kipengele cha kupumulisha bandia katika mahojiano. Jongkan anashangaa hasa wakati wenzake wanapopendekeza kuwa anapaswa kufanya kipengele hicho na Dingliao kwa kuwa wanaona ni wa kawaida zaidi anapokuwa karibu, ingawa hataki kukiri hisia zake. Dingliao anapata wasiwasi na anakataa, lakini Jongkan anasisitiza kuwa hakuna chaguo lingine. Kabla hawajaanza, mwanafunzi anafika na chombo cha kusaidia kwa mafunzo ya kupumulisha bandia, jambo ambalo linaharibu wakati kwa Jongkan. Baada ya kurudi kazini, rafiki wa Dingliao anampa tiketi mbili kwa safari fupi ya mji wa pwani na anamtia moyo kwenda na Dingmin kupumzika. Dingliao anampiga simu Dingmin kumwambia kuhusu wazo hilo, lakini anakataa, akisema hawezi kumwacha Guyao. Njiani kurudi, Dingliao anakutana na Jiang Ken na anamuuliza kama yeyote kati ya wenzake ana nia na safari hiyo. Anamwambia kuwa kila mtu ana shughuli, lakini kisha, akikusanya ujasiri, anamwahidi kwenda naye badala yake. Dingliao anashangaa na ahadi yake na wote wanarudi nyumbani kupakia mabegi yao. Siku iliyofuata, wote wanaondoka kwa safari. Kwenye basi, wanashangaa kuona kuwa abiria wengine wote ni wapendanao, jambo linalowafanya wote kujisikia vibaya. Hawana chaguo ila kuketi pamoja. Baada ya muda, Dingliao anajisikia mchovu na analala kwenye bega la Jiang Ken. Ingawa Jiang Ken anajisikia wasiwasi, anafurahi kwa siri na hatimaye pia analala kwa amani. Kwa upande mwingine, Dingmin yuko mazoezini ambapo mwenzake anamwambia kuwa mmoja wa washiriki binafsi anataka kujiunga na timu yake. Dingmin anashangaa kwa sababu wanafunzi wake wote ni watoto, lakini anamwambia mwenzake amruhusu mtu huyo aendelee. Dingmin anashangaa kuona kuwa ni Guyao, ambaye anamwambia hakuna haja ya kufanya mazoezi peke yake maadamu yeye yupo. Watoto wanapowaona, wanawaomba wacheze mchezo pamoja, lakini Dingmin anakataa kutumia nguvu zake zote dhidi ya Guyao. Hii inamruhusu kushinda raundi ya kwanza, lakini anamwambia anajua anamwonea huruma na kumwomba atumie nguvu zake zote. Dingmin anafanya kama alivyoombwa na mwishowe anaanguka juu yake, jambo linalowafurahisha watoto kuwaona pamoja. Wakati huo huo, Jiang Kan na Dingliao wanapofika hotelini, wanagundua kuwa ni kwa wapendanao pekee na kuna chumba kimoja tu kinachopatikana chenye kitanda kimoja tu. Wote wanajisikia vibaya hasa wanapoona chumba, lakini Jeong Ken anamwambia asiwe na wasiwasi kwa sababu atalala kwenye kochi. Baadaye wote wanaenda kwenye ufukwe na Dingliao anaamua kumfungulia moyo wake, akaanza kuzungumza naye kuhusu kila kitu. Jeong Ken anafurahi kuwa naye. Dingliao anamuomba ampige picha, ambayo anafanya. Anapoomba kumpiga picha, anakataa, lakini anasisitiza hadi anakubali. Anapomuuliza aone picha, Dingliao anakataa na kukimbia, na Jeongkun anamfukuza kwa furaha. Wanatumia muda mzuri pamoja. Baada ya Dingliao kurudi hotelini, anamkuta mpenzi wake wa zamani na rafiki yake wa zamani, yule ambaye alimchukua kutoka kwake. Jamaa anamdhihaki na kumuuliza kama amepata mpenzi au bado ni kama mtoto. Dingliao anajibu kuwa kuwa kama mtoto ni bora kuliko kuwa msichana mwovu anayeiba mpenzi wa rafiki yake au jamaa msaliti anayetoka na wasichana wawili kwa wakati mmoja.
Wanapoketi wote kula, Jeongeun ameketi karibu na anasikia wanazungumza vibaya kuhusu Dingliao. Anajisikia mwenye hasira na anaamua kuchukua chakula chote kilichobaki peke yake kama njia ya kulipiza kisasi kwa Dingliao. Kwa upande mwingine, tunaona Guyao na Dingmin ambao walienda kununua vitu kwa ajili ya chakula cha jioni. Dingmin anaona kuwa Guyao ni mbaya katika kununua vitu kwa sababu anachagua matunda na mboga kwa kuangalia jinsi zinavyoonekana. Anacheka bila kutoa maoni. Wanaporudi nyumbani, Dingmin anagundua kuwa pia hawezi kupika, kwa hivyo anamwomba asikate mboga na aosha vyombo badala yake. Hata hivyo, Dingliao anakata mkono wake na Dingmin anakimbilia kuweka bendeji. Guyao anahisi jinsi anavyomjali, hasa anapomuuliza atazame tu wakati yeye anafanya kila kitu. Jioni, kabla ya kwenda kulala, Dingliao anamwambia Jeongken kuwa amezungumza mengi kuhusu yeye mwenyewe leo na sasa ni zamu yake kuzungumza. Jeongken, licha ya kujisikia usingizi, anaanza kumweleza kuhusu utoto wake, lakini anashangaa wakati Dingliao analala. Kisha anaanza kumtazama, akijiambia kuwa ni mtamu kama mtoto. Siku iliyofuata, wote wanaelekea kwenye mashindano ya wapenzi, na Dingliao anakutana na mpenzi wake wa zamani na mpenzi wake. Msichana anamdhihaki, akimwambia awe akiangazia kupata mpenzi badala ya kuwasumbua. Wakati huo, Jeongkeon anawasili, anamkumbatia Dingliao na kusema, kwa nini unamsumbua mpenzi wangu? Wote wanajisikia vibaya na wanaondoka. Jeonggeon hata hivyo, anaamua kuingia kwenye mashindano kwa ajili ya Dingliao. Dingliao anamwambia asilifanye kwa kuwa hawahitaji, lakini anasisitiza, akisema anataka kushinda teddy bear kubwa. Kwa kuwa wanaelewa kila mmoja vizuri, Jeonggeon na Dingliao wanafanikiwa kushinda, na Dingliao anafurahi sana kiasi cha kumkumbatia bila hata kujitambua. Baadaye wote wanaelekea kwenye basi, wakijisikia furaha na kuegemea kwenye teddy bear. Dingliao anaporudi nyumbani, anamkuta Dingmin katika chumba chake. Anamwambia hawezi kustahimili kuwa karibu na Jongkun tena, kwamba kanuni zake kali zinamkera, na anamuuliza kama anaweza kulala naye. Anakataa na kumwambia ana chaguo mbili tu, ama chumba cha Jongkun au kochi kwenye sebule. Dingmin anaporudi chumbani, anamwambia Jongkun asimuudhi kwa sababu yeye ni mtaalamu wa sanaa za kupigana. Jongkun anamdhihaki, akisema anaonekana kama mjinga na mwili wake ni chochote isipokuwa mkakamavu. Dingmin anasogea karibu na Jongkun akiwa na hasira na kumwambia kuwa mwili wake ni sawa na kuwa ataondoka chumbani na kulala kwenye kochi. Jeongken anajibu kuwa hawezi kuvumilia bila kulala kwenye kitanda kwa muda mrefu na hatimaye atarudi chumbani. Hakuna kati yao anayetambua kuwa Guyao alisikia mazungumzo yote na yeye pia anaamini kuwa wanapendana. Anarudi chumbani kwake akihisi huzuni kwa sababu Dingmin hapendi wasichana ingawa yeye alimpenda. Wakati huo huo anamhurumia akifikiri kuwa Jeongken amemwacha. Anaenda kwenye kochi, anamfunika Dingmin kwa blanketi na anakusudia kumsaidia kurekebisha hisia zake. Siku inayofuata, Dingliao anaanza kumkodolea macho Jeongkan kwa hasira, akijaribu kupatanisha kati ya wawili hao, akimwambia Dingmin arudi chumbani kwake. Guyao anajaribu kufafanua hali ya kuvunjika kwa uhusiano kwa Dingliao, lakini Dingliao anamwambia ana shughuli nyingi na anahitaji kwenda kazini na Jeongkan. Huko, Jeongkan anaendelea kumtazama Dingliao kwa mapenzi anapocheza na watoto kwa usafi. Hata mwenzake anaona kuwa hafanyi chochote ila kuangalia tu. Kwa upande wa Guyao, anaenda mahali pa kazi pa Jeongkan na anaanza kumchunguza akiwa na rafiki yake. Anaanza kufikiria kuwa anamgeuka Dingmin, jambo ambalo linamfanya ajisikie hasira zaidi na chuki dhidi yake. Dingliao anarudi nyumbani na kupata machozi machoni mwa Dingmin. Anamrukia na kumkumbatia, akijaribu kumfariji, akimwambia anajua anachopitia na kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Hata hivyo, Dingmin anayelia kwa sababu ya kukata vitunguu, hafahamu Guyao anafanya nini, lakini anajisikia furaha kuwa karibu naye na kumjali. Muda mfupi baadaye, Jeongkin anafika na kumwona akimkumbatia Dingmin. Guyao hampi umakini wowote na anamwomba alale chumbani mwake kwa muda hadi watakapotayarisha chakula cha jioni. Dingliao anapofika, kila mtu anakaa chini kula, lakini Guyao anaendelea kumkodolea macho Jiang Kun kwa hasira, kama vile akisema, najua hasa unachofanya, wewe msaliti. Jiang Kun hafahamu kwa nini anamchukia. Baada ya muda, Jiang Kun anakumbuka jinsi Dingliao alivyokuwa akicheza na watoto na anacheka. Guyao anafikiri anamcheka Dingmin, kwa hiyo anasema kwa hasira, sioni kitu chochote cha kuchekesha hapa, na anaondoka kwa hasira. Watu watatu wanatatizwa na tabia ya ajabu ya Guyao kwa Jiang Ken, kiasi kwamba Dingliao anampeleka kwenye baraza na kuuliza ikiwa kuna tatizo na Guyao. Jiang Ken anaapa kuwa hafahamu nini kimekosekana kwake.
Dingliao anauliza ikiwa Guyao anaweza kumpenda na anahisi wivu tu, lakini Jiang Ken anamwonyesha Dingmin na Guyao na kumwambia kuwa ni wazi anampenda Dingmin, ingawa hajui kwa nini hampendi. Siku inayofuata, Guyao anamsubiri Dingmin nje ya mahali pake pa kazi na kumwambia kuwa anamtaka kwa siku nzima kwa sababu anajua jinsi mambo yalivyo magumu kwake. Dingmin anafikiri alimsikia akibishana na Dingliao kwa sababu anaiba nguo zake. Ingawa ana ujinga, anafurahi kwa sababu anaamini kuwa Guyao anamjali sana. Muda mfupi baadaye, rafiki ya Jongkan anafika na kumwambia Guyao kuwa ni shabiki wake mkubwa. Hata hivyo, Guyao anatenda kwa umbali na kiburi kwake kwa sababu ya Dingmin. Jongkan anapofika na kumpeleka rafiki yake kazini, Guyao anafunika macho ya Dingmin kwa mkono wake na kumwomba asiwaangalie. Kisha anampeleka dukani, anamnunulia vitu vingi na wanafurahia aiskrimu pamoja. Dingmin anafurahi sana kuwa pamoja naye. Jioni, Dingliao na Guyao wanatoka pamoja na kunywa sana. Guyao anaanza kulia kwa sababu Dingmin hapendi wasichana, na Dingliao, bila sababu yoyote maalum, anajiunga naye kulia. Dingliao kisha anampigia Jiang Kan na anaanza kulia, naye anatambua kuwa amelewa. Anampigia Dingmin na wote wawili wanakimbilia eneo hilo. Jiang Kan anafika kwanza na Guyao anaanza kumuita mwovu kabla ya kuzunguka na kugonga Dingmin ambaye amefika sasa. Dingmin anamwomba Jiang Kan abaki na dada yake wakati yeye anampeleka Guyao mbali. Nje, Guyao anaendelea kulia na kuzungumza na miti na Dingmin anamtazama kwa mapenzi. Guyao kisha anakaribia na kumbusu. Dingmin anaamua kumbeba mgongoni akifaidika na hali yake ya ulevi na anakiri mapenzi yake kwake. Siku inayofuata, wasichana wote wawili wanaomba msamaha kwa Dingmin na Jiang Kan, wakiahidi kuwa hawatakunywa pombe nyingi tena. Ili kupatana na Jiang Kan, Dingliao anatoa kwenda naye dukani la vitabu kununua vitabu vya kisayansi alivyotaka. Huko anakutana na kijana anayeitwa Ifan, ambaye ana kitabu kinachopendwa na Dingliao. Anakabiliwa na tatizo la malipo, kwa hiyo Dingliao anaamua kumlipa. Ifan anamshukuru na Dingliao anamwambia jinsi anavyopenda kitabu hiki na kuwa ni shabiki mkubwa wa mwandishi. Anaendelea kuzungumza kuhusu mwandishi na Ifan, ambaye ana nia hiyo hiyo, huku Jiang Kan akiwaangalia kwa wivu na hasira. Dingliao anapomwendea, Jiang Kan anazungumza naye kwa hasira na kuondoka, naye hafahamu nini kimekosea kwake. Kwa upande mwingine, Guyao anatumia muda akimtazama Dingmin nyumbani kwa mapenzi. Anamwambia kuwa wataenda sinema kama njia ya kufidia kile kilichotokea jana. Wanapofika huko, wanagundua kuwa filamu waliotaka kuona imeuzwa, na filamu pekee inayopatikana ni filamu ya kutisha. Guyao anapendekeza waitazame, na Dingmin anakubali kwa kusita ili asifikiri kuwa anaogopa. Ndani ya ukumbi wa sinema, Dingmin anaogopa, na Guyao anatambua jinsi anavyopendeza katika hofu yake. Anamkumbatia na kumpigia kichwa ili kumfariji. Siku inayofuata, Dingliao anashangaa wakati bosi wake anamwambia kuwa mwandishi maarufu Yifan ameamua kufanya mkutano wa waandishi wa habari ili hatimaye kufichua utambulisho wake baada ya miaka mingi ya kuuficha. Wanaombwa kufunika mkutano wa waandishi wa habari. Dingliao anafurahi na kumwomba bosi wake kama anaweza kuwa na mahojiano ya kipekee na Yifan, na bosi wake anakubali. Dingliao anafurahi kwa sababu hatimaye atajua utambulisho wa mwandishi wake anayempenda. Dingliao anapofika kwenye ukumbi wa maonyesho ambapo mahojiano yatafanyika ili kurekodi kwa kituo chake cha runinga, anaingia na kukutana na Ifan, mtu huyo huyo aliyekutana naye kwenye duka la vitabu. Anamsalimia na kudhani kuwa yupo hapo kuhudhuria mkutano wa waandishi wa habari wa mwandishi wao anayempenda. Anamwambia kwa kiburi kuwa hatimaye atakuwa na nafasi ya kumwona na anatumaini atakubali mahojiano. Dingliao anarudi nyumbani akiwa katika wingu la tisa, na wakati wa chakula cha jioni anashiriki furaha yake kuhusu ufanisi huo. Hatimaye atapata kukutana na mwandishi wake anayempenda, ambaye atafichua utambulisho wake kwenye mkutano wa waandishi wa habari. Jiang Kun anahisi maumivu ya wivu na hasira, na Dingmin anahisi vivyo hivyo Guyao anapoonyesha heshima yake kwa mwandishi, akisema anatamani angeweza kuhudhuria mkutano huo. Dingliao anamwambia atamchukua bila shida, na wasichana wawili wanasherehekea wakati wavulana wanasikitika. Dingmin akijaribu kuficha hisia zake, anatoa maoni kuwa hakuna haja ya haya yote. Mwandishi huyo hana sura nzuri, ndiyo sababu alificha utambulisho wake. Baada ya muda, Yifan anaonekana kwenye mahojiano ya televisheni na kufichua utambulisho wake kwa kila mtu. Dingliao anashangaa anapoona kuwa ni kijana huyo huyo anayeruka kwa furaha, akiwaambia kuwa ni yule jamaa aliyemsaidia hapo awali na kuwa anafurahi kuwa amezungumza naye kibinafsi mara mbili. Wivu wa Jeong Kan unakuwa mkali zaidi, naye anakaa karibu na Dingmin, wote wakijaribu kuficha kuongezeka kwa chuki na hasira yao.
Lakini wavulana wote wanaamua kuhudhuria mkutano ili kuzuia Guyao na Dingliao kukutana na mwandishi. Baada ya muda mfupi, mratibu wa hafla anatangaza kuwa mtu mmoja atachaguliwa kupiga picha na Yifan. Wakati watu wengi walikuwa na furaha, wala Dingmin wala Jiang Ken hawakuonyesha shauku yoyote, hadi Jiang Ken alipogundua kuwa Dingliao aliinua mkono wake. Haraka, aliinua mkono wake pia na kusisitiza kuwa alikuwa shabiki mkubwa na alitaka picha kweli. Anachaguliwa hatimaye na kupiga picha na Yifan. Dingliao anashangaa kuona Jiang Ken hapo na kuchanganyikiwa na mwamko wa ghafla katika mwandishi. Baada ya tukio hilo, Jiang Kan anamsubiri Dingliao aje, lakini anashangaa kumwona akifika na Yifan. Dingliao kisha anamwomba Jiang Kan kupiga picha yake na Yifan. Ingawa ni wazi anakasirika, anakubali kuipiga. Yifan anatunga hali ya kero ya Jiang Kan. Baada ya muda kidogo, Guyao na Dingmin wanajitokeza na Guyao anaonyesha heshima yake kwa Yifan. Yifan kisha anapendekeza wote waondoke kwenda chakula cha jioni pamoja, lakini Dingliao anakataa, jambo ambalo linamfanya Jiang Kan afurahi kwanza. Lakini kisha anaongeza kwamba badala ya kwenda nje, atamwalika tu nyumbani kwao ili wajisikie starehe zaidi. Wivu wa Jeong Kan na Dingmin unafika kiwango kipya. Wanapofika nyumbani, wanakula, kunywa na hatimaye kuanza mchezo wa ukweli au changamoto. Dingmin anamuuliza Jeongin, kama ungepaswa kuchagua kati ya mbwa wako mpendwa na Dingliao, ungechagua nani? Jeongin anaona aibu na hawezi kujibu moja kwa moja, kwa hiyo anasema, vema, nina aleji ya mbwa, kwa hiyo nadhani nitapaswa kuchagua Dingliao. Baada ya muda kidogo, Guyao anamuuliza Dingliao ikiwa bado anamwona Jiang Ken kama mtu baridi au ikiwa sasa anafikiri tabia yake inafaa na inavutia. Dingliao anakubali kuwa ametambua kuwa Jiang Ken ni tofauti sana na alivyokuwa akionekana hapo awali na kuwa tabia yake inafaa sana kuheshimiwa. Jiang Ken anajisikia furaha sana akisikia hayo, hasa anapogundua Yifan akiwa wazi wazi. Yifan anaelewa kuwa Dingliao na Jiang wanaweza kuwa na hisia kwa kila mmoja lakini hawajatangaza bado, kwa hiyo anaamua kuondoka. Anapokuwa akiondoka, Yifan anamwambia Dingliao aangalie kwa makini watu wanaomzunguka. Labda atagundua mambo ambayo hajagundua hapo awali. Baadaye, Dingliao anarudi nyumbani na kumkuta Jeong-gun akimsubiri karibu na barabara. Anataka kumuuliza kuhusu alichosema na kama kweli anampenda, lakini anaona aibu na badala yake anamuuliza kuhusu tukio la misaada wanayoandaa kwa watoto wa shule ya chekechea. Wanapoingia ndani, Dingliao anaanza kuelezea mpango wake wa tukio, lakini Jeong-gun hawezi kuzingatia chochote isipokuwa yeye. Anataka kutangaza hisia zake lakini kama kawaida hawezi kupata ujasiri, kwa hiyo anakaa kimya, ingawa macho yake yanaonyesha wazi jinsi anavyohisi kwa undani kwake. Siku inayofuata, Guyao anapokea simu kutoka kwa mama yake, akimwambia amempangia mchumba kimpofushe. Ingawa Guyao anapinga, mama yake anasisitiza kuwa hana chaguo. Guyao anapofika kwenye tarehe, anatambua kuwa jamaa huyo ni tofauti kabisa na yeye, kiasi kwamba hataki hata mke wake wa siku zijazo kuwa na kazi. Guyao anamwambia ana kazi na hawezi kuacha kazi yake, lakini mtu huyo anamdhihaki tu. Wakati huo, Dingmin anafika mahali hapo, anashika mkono wa Guyao na kusema kuwa hatamwacha amwache kwa mtu mwingine yeyote. Anampeleka nje. Guyao anamshukuru kwa kumsaidia, lakini Dingmin anamkaripia kwa kwenda kwenye tarehe kwanza. Anamwambia kuwa ikiwa anapanga kuwa na tarehe na mtu yeyote, inapaswa kuwa naye na si mtu mwingine yeyote. Guyao anashangaa, lakini kisha Dingmin anakiri kuwa amekuwa akimpenda tangu mara ya kwanza alipomwona. Guyao anatabasamu kwa utamu, akitambua kuwa ameelewa vibaya hali nzima kati yake na Jang Geun. Anakiri mapenzi yake kwa upande wake, na wao rasmi wanaanza kutoka. Wanapofika nyumbani, wote wanafurahi sana, bado hawaamini juu ya kile kilichotokea. Wakati huo huo, Jong Ken na Dingliao wanahudhuria tukio la misaada kama ilivyopangwa. Huko, wanaona mwanafunzi mmoja akikaa peke yake na asicheze na wengine. Baada ya muda, wanatambua kuwa watoto wote wanamchokoza, naye anaonekana kuwa na huzuni. Dingliao anaenda kuzungumza naye, na Jong Ken anaamua kuandaa mchezo mfupi na kumpa kijana aliye peke yake nafasi ya kuongoza. Mpango wao unafanya kazi. Baada ya mchezo, watoto wengine wanaanza kumheshimu na hata kumjumuisha katika michezo yao. Lakini mwishoni mwa siku, wakati familia za watoto wengine wote zinafika kuwachukua, kijana huyo anabaki peke yake. Jong Kan na Dingliao wanatambua kuwa ni yatima. Dingliao anaenda kwake na kumuuliza kuhusu familia yake. Anamwambia kuwa ni babu yake tu anayemjali, lakini hatakuwa nyumbani kutoka kazini hadi baadaye. Kwa hiyo Dingliao anapendekeza kijana huyo ajiunge naye na Jong Kan kwa matembezi kidogo. Wanampeleka nje kucheza na kula, na kijana huyo anafurahi sana. Watu watatu hao wanaonekana kama familia ya kweli, yenye upendo.
Mwishoni mwa siku, wanamfikisha kijana huyo nyumbani kwao na kurudi pamoja. Dingliao na Jiang Kan wanapofika, Dingliao anaona Guyao akimbusu Dingmin na anashangaa kabisa. Anakimbilia huko na wao wote wanakubali kuwa wako katika uhusiano rasmi. Dingliao anaingia ndani ya nyumba bado akiwa na mshangao na kuwakumbusha kuwa wote walikubaliana kutokutoka na mtu yeyote. Anamuita Dingmin mjinga, lakini Guyao anamtetea na kusema kuwa alikuwa wa kwanza kumwangukia. Dingmin anasisitiza kuwa kweli alikuwa wa kwanza kumwangukia. Dingliao anaanza kuhisi kama wote ni wa kuchukiza sana. Siku inayofuata, Dingliao anamuona Dingmin akimfungia kiatu Guyao na anakereka tena. Anaondoka kwa hasira kwa Jiang Kan na kumwambia kuwa kaka yake mjinga sasa ana mpenzi na anataka mmoja pia. Anatangaza kuwa atajitafutia mpenzi, jambo ambalo linamfanya Jiang Kan akasirike na aondoke. Baadaye Dingmin anapofika, wote wanakaa chini kutazama TV na Dingliao anaona jinsi anavyojali Guyao. Akisikia wivu, anashika mkono wa Jiang Kan. Anafikiri hatimaye atakiri hisia zake, lakini badala yake, anamwambia anataka amsaidie kupata mpenzi miongoni mwa marafiki wake. Jiang Kan anavuta mkono wake kwa hasira na kusema kuwa hilo halitokei, waasi katika ndoto zake. Siku inayofuata kazini, Lily anampongeza Jeongkan kwa umaarufu wake uliokuwa ukiongezeka baada ya tukio la misaada, lakini yote ambao Jeongkan anaweza kufikiria ni kuonyesha Dingliao kuhusu hisia zake. Kwa hiyo anaweka picha ya wasifu kwenye simu yake ile aliyompiga. Katika kazi ya Dingliao, bosi wake anamwomba kufanya mahojiano mengine na Jongken kwa sababu ya umaarufu wake. Anapofika nyumbani na kumwambia Jongken kuhusu hilo, anamwomba amsaidie kuchagua suti kwa ajili ya mahojiano. Anapokuwa akimsaidia, Jongken anatumia kila nafasi aipatapo kujaribu kumkaribia zaidi. Wakati wa mahojiano, mtangazaji anaanza kuuliza kuhusu chakula cha afya. Madaktari wengine wawili wanazungumza kuhusu milo ambayo wake zao huwaandalia. Inapokuwa zamu ya Jongken, anasema kuwa hajaolewa lakini kuna msichana mtamu anayemtengenezea chakula kitamu. Kisha anamtazama Dingliao, ambaye anatambua kuwa anazungumza juu yake na anaanza kuhisi wasiwasi zaidi. Ghafla, anaona mmoja wa wapiga picha akimsumbua Shi, kwa hiyo anakimbilia kumsaidia. Mtu huyo anawasukuma na kamera karibu inaanguka juu yao. Dingliao anasukuma Shi mbali lakini anasokota kifundo chake. Jiang Ken haraka anambeba Dingliao hadi hospitalini, ambapo daktari anamwambia ni mvilio na itapona mara itakaporudishwa katika nafasi yake. Dingliao anajitayarisha kwa maumivu na kumkumbatia Jiang Ken kwa nguvu. Anampigia kichwa kwa upole, kisha anambeba mgongoni mpaka nyumbani. Huko, anamsaidia kuvua viatu vyake, anamlaza kitandani na kumtunza. Dingliao anahisi kuguswa na umakini wake na anataka kumshukuru, kwa hiyo anajaribu kuinuka, lakini Jiang Kun anapoingia na glasi ya maji, anajikwaa na kuangukia mikononi mwake. Anamrudisha kitandani kwa upole, na Dingliao anahisi aibu sana kwa kuwa karibu sana naye. Siku inayofuata, Jiang Kun anaanza kumpikia na wazi anamjali wakati wote hadi anapona kabisa na anaweza kutembea tena. Baadaye ni mwaka mpya. Dingmin anaamua kumpeleka Guyao kwenye tarehe. Wakati anamsubiri, mtu mwenye mavazi ya dubu la michezo anajitokeza na kumpumbaza. Guyao anamwambia tayari anaye mpenzi. Dingmin aliyekuwa ndani ya mavazi anafurahi. Anavua kofia na Guyao anamsuu kwa furaha. Wakati Jeongkan alikuwa akitayarisha sherehe ya Krismasi kwa ajili yake nyumbani, alimwomba aweke nyota juu ya mti. Alipofanya hivyo, alibaki karibu, akiogopa angeweza kuanguka. Kisha umeme ulikatika na Jiang Ken alimsaidia Dingliao kushuka salama. Alidhani alikuwa karibu kumbusu, lakini badala yake alipigia kichwa chake kwa upole na kumtakia Krismasi njema. Usiku huo, wakati Dingliao alikuwa amelala, aliota Jiang Ken akikiri mapenzi yake kwake. Alipoamka, alitambua jinsi anavyohisi kweli kumhusu. Wakati huo huo, Dingmin alimwomba Jiang Ken awe mkweli kuhusu hisia zake kwa dada yake. Jiang Ken alikiri kuwa alimpenda lakini hakujua jinsi ya kumwambia. Baadaye kazini, Jiang Kan alisikia rafiki zake wakitoa ushauri juu ya jinsi ya kukiri mapenzi. Alisikiliza kwa makini na kuamua kujaribu mapendekezo yao na Dingliao. Kipande kimoja cha ushauri kilikuwa kutangaza picha yao pamoja, kwa hiyo Jiang Kan alifanya hivyo na kusubiri majibu ya Dingliao. Lakini Dingliao alipofika nyumbani, alikuwa na huzuni. Alimwambia angepaswa kumuuliza kwanza kwa sababu alionekana vibaya kwenye picha na angechagua tofauti. Jiang Kan alikasirika na Dingliao alitambua kuwa inawezekana alikuwa amekasirika sana. Alienda kuomba msamaha, lakini Jongken aliishia kuomba msamaha kwanza kwa kutomwomba ruhusa kabla ya kuitangaza. Dingliao kisha alimwalika kwenye chakula cha jioni siku inayofuata kama njia ya kumwomba msamaha, na wote walikuwa na furaha sana.
Walikwenda kula chakula cha jioni, na wakati wa chakula, Dingliao alimwambia kuwa siku ya kuzaliwa kwake na Dingmin ilikuwa siku ya Jumamosi na akauliza kama angejiunga na sherehe. Kwa bahati mbaya, Jongken alisema kuwa ana kazi siku hiyo. Dingliao alielewa. Wakati Jongken alikuwa akinywa, alilewa sana. Dingliao alisogea karibu, akijaribu kumtuliza. Jongken alinamia, naye alidhani angembusia, lakini alizimia kabla hajaweza. Katika siku ya kuzaliwa ya Dingliao, yeye, Dingmin na Guyao wanaenda kupiga kambi karibu na msitu. Kwa kuwa Dingmin na Guyao wako pamoja, Dingliao anahisi upweke. Anamtumia Jongken ujumbe akisema kuwa mahali ni pazuri na wanamkosa. Pia anamwambia kuwa kama atamaliza kazi, anakaribishwa kuja. Baada ya muda mfupi, Jongken anamtumia eneo la karibu. Anaelekea huko na kupata eneo tupu hadi Jongken anapojitokeza akiwa na keki. Wanakaa pamoja na Dingliao anamshukuru kwa kuja licha ya kuwa na shughuli nyingi. Jiang Kan hatimaye anakiri mapenzi yake kwa Dingliao. Anamwambia kuwa alikuwa na maswali mengi maishani bila majibu hadi alipokutana naye. Akawa ndiye jibu la kila kitu na alibadilisha maisha yake. Anamwambia kweli anampenda. Wakati huo huo, Dingmin na Guyao wanakaa kwa furaha kando ya moto katika hema lao. Jiang Kan anamvisha Dingliao koti lake anapohisi baridi na kumwambia kuwa ana bahati kumkutana naye na anataka kutumia maisha yake naye. Baada ya hayo, wote Jiang Kan na Dingmin wanarudi kwenye hema, kila mmoja akihisi wasiwasi na furaha. Baada ya hatimaye kukiri mapenzi yao, Dingmin anamwambia Jiang Kan anataka kupata maji kutoka hema la wasichana na anakimbilia kulipata. Anapofika, Jiang Kan anamwambia anataka maji pia, lakini kwa kweli anataka tu kuzungumza na Dingliao kidogo. Guyao anaona jinsi Jiang Kan anavyompenda Dingliao na jinsi anavyoonekana kuwa amemshikilia. Wote wawili wanaendelea kutoa sababu usiku wote kwenda kwenye hema la wasichana na kuona wapenzi wao. Safari inapoisha na kila mtu anarudi nyumbani, Dingliao anahisi harakati ndani ya nyumba na wanagundua kuwa mjomba wao amerudi kukaa nao kwa muda. Bila shaka, anamsalimia Jiang Kan kwa ukarimu. Mjomba anamuona Guyao na anadhani kuwa ni mpenzi wa Jiang Kan, lakini Dingmin haraka anamrekebisha akisema ni wake. Wakati huo huo, Jiang Kan na Dingliao wanahisi wasiwasi kuhusu kufichua uhusiano wao kwa mjomba wao, kwa hiyo wanaanza kujiigiza kuwa hakuna kabisa kitu kinachotokea kati yao. Siku chache baadaye, mjomba anasema anasafiri tena, na Jiang Kan na Dingliao wanahisi kupumzika kidogo. Baada ya kuondoka, Dingliao anamwambia Jiang kuwa hatimaye wanaweza kuwa pamoja. Anaketi kwenye mapaja yake kumbusu, lakini wakati yuko mikononi mwake, mjomba ghafla anarudi kuchukua vitu fulani na anashangazwa na kile anachokiona. Lakini haraka anakubali uhusiano huo na hapingi. Kinyume na hivyo, anawaunga mkono. Mwishowe, kila jozi inashirikisha hadithi ya jinsi walivyopendana na jinsi wanavyofurahi kuwa na mtu waliyekusudiwa kuwa naye.